Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ni kama kawaida yetu, kabla hatujaanza darasa, kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wana haja tofauti tofauti, wana matlaba tofauti tofauti, wana maksudiwa tofauti tofauti. Kuna walioko ICU, kuna walioko majumbani, kuna walioko hospitali. Wote watarajia shifa kwa Mola wao. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo. Wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie deni lao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wa halali. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wa halali. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana na kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu ajalie wapatane na warejeane. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama. Na wale ambao kwamba hufanya kheri kama hii ikaonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atatakabalia kwa nia yao. Amin, amin, amin. Maudhui yetu ya leo katika darasa ni hadithi ya 18. Hadithi ya 18 kuelezea alhusnul khuluq, tabia njema, umuhimu wa tabia njema. Hadithi kama hii imepokewa na Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. Asema huyu Aba Dharr, ana Abi Dharr Jundubi bin Junada wa Abi Abdurrahman Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhuma قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن وفي بعض النسخ حسن صحيح. Hadithi kama hii imepokewa na Abu Dharr al-Ghifari. Masahaba wawili wameipokea hadithi kama hii. Labda mi hupenda kidogo tuelezee nubdha kuhusiana na huyu sahaba, hawa masahaba wawili. Abu Dharr al-Ghifari huyu atoka sehemu za Ghifar. Ghifar ni sehemu, ni ndia ya kutoka Maka kwenda Sham. Sham zamani likijulikana kama sehemu za Libnani, Falastini, Syria, Jordan. Hizi ndo zilikijulikana kwa Sham. Zote zamani zilikuwa nikiitwa Sham. Hazikuwa hakuna zamani ati hii ni Lebanoni, hii ni Jordan, hii ni Syria, hii ni Falastini, zote zile zikiitwa Sham. Sasa huyu Aba Dharr al-Ghifari alikuwa na kijana akiitwa Dharr. Kuna riwaya mbili. Riwaya moja kwamba mtoto wake akiitwa Dharr na yeye ndo akaitwa Abu Dharr. Riwaya ya pili ni kwamba yeye aliyeka mkate siku moja, wakaja Dharra tungu, wakaula ule mkate, na yeye alikuwa ameshaupima, akashangaa, mbona mkate hunu kipimo kimezidi? Wakaya tungu wakala kile kile kipimo kilozidi, wakambakishia kile kile kipimo ambacho kwamba kilikuwa kiwe ndio sawa. Basi akawasema tungu wamenisahilishia kazi. Basi akaitwa, kama kwa sasa mtu aitwe tungu, akaitwa babake tungu, kama ule Abu Huraira alikipenda paka mpaka akaitwa babake paka. Huyu alikuwa na ndugu yake akiitwa Anis. Huyu Anis alikwenda Maka akamkuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliporudi sehemu za Ghifar, ndugu yake Abu Dharr akamuuliza, haya nipe habari, kuna habari ya mtu gani huko Maka uzungumzwa? Leo tulielezea katika khutba ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miujiza yake mitumi walikitokea tu kuamrisha watu, lakini si mitume wengi waliokuwa na matukio kabla hajaja ule mtume mwenyewe, ni mitume michache. Lakini hata hao waliokuwa na matukio mara nyingi utakuta tukio lake ni moja, mawili, matatu. Ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na matukio hayapungui 10 kabla ya kuzaliwa, yametangulia yale matukio yote, ni kuwapa walimwengu waketi wafikirie kuna jambo gani jamanini, kuna nini, mbona balaa kama hizi, mbona mabadiliko kama haya, kuna kitu gani? Sasa walikuwa wakipata habari watu wa mijini kwamba kuna mtu kwa lugha yao walikisema amekuja yuadai utume, aitwa Muhammad. Na Makureshi walijitahidi sana kukataza watu ili wasimkurubie. La talghaw, la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi, msisikilize Qur'ani, wakiogopa watu wasende wakasikiliza, ingawa na wao walikenda wakisikiliza. Wao kataza watu kisha wao henda wakamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda. Wewe leo fikiria msomaji umpendaye, ukasema fulani akisoma Qur'ani ya salam. Sasa si fikiria wewe ikiwa ile Qur'ani yasomwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma arsalallahu nabiyan illa hasana saut. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu hakumtumiliza mtume yoyote ila alikuwa na sauti nzuri. Wa inna nabiyakum, na hakika mtume wenu, na hakika si lingine mtume wenu ana sauti nzuri. Sasa wewe fikiria msomaji yote anayesoma umpendaye wewe, huyo hafai ndururu, hafai hata 1% mbele ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bakhti yao masahaba. Leo mtu atakuwa sema bahati yao watu wa Maka siku zote msikiliza Sudesi, au mwingine ampenda Shuremi, sijui mwingine ampenda nani, sijui mwingine ampenda nani. Sasa wewe fikiria maswahaba kila kwenye swala walikisikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wewe mkosefu wa adabu, mkosefu wa heshima, waja ukawazungumza watu Mwenyezi Mungu amewapa bahati kusikiliza sauti ya Mtume kila kwenye swala. Wewe pengine sauti uisikiao ni ya Trump. So kuwa na heshima na haya, waja ukawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni ukosefu wa adabu. Na siku zote ukitukana wanafunzi wa skuli huwa umewatukana walimu wa ile skuli, au sio? Sema skuli fulani bwana wanafunzi wake hawana discipline. Makosa ya wanafunzi au ya walimu? Ha?
Walimu. Sasa wewe ukinena maswahaba hawana adabu, maana yake umenena nini? Mtume hakuweza kuwafundisha. Wewe kuwa na adabu, hata kama mtu alikosea, la, mimi si kazi yangu. Wewe zungumzia waliokuwa sawa. Kuna watu hawajui kusema makosa, wao hujua kuzungumza la sawa tu. Hata kama kuna kitu ni makosa, wao hawapendi kule kutaja kosa, hawapendi. Angalia Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ami yake Mtume sallallahu alayhi wa sallam, aliulizwa safari moja, wewe na Mtume mkubwa nani? Sayyidina Al-Abbas ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwa umri ni mkubwa wa Mtume, lakini kwa kuwa ana heshima ameulizwa, wewe na Mtume mkubwa nani? Ilikuwa jawabu fupi, mimi mkubwa. Lakini aona kusema yeye ni mkubwa wa Mtume si adabu, aseme Mtume ni mkubwa wangu, mimi nimezaliwa mbele yake tu. Unaona? Mtume ni mkubwa. Hawa hawakukusudia hapo, wametaka kujua wewe na Mtume mkubwa nani, manake kwa age nani mkubwa? Short and clear. Na hujasema jambo baya, mimi mkubwa. Hakikatul amri wewe ni mkubwa, lakini la, mimi siwezi lile tamko la kusema mimi ni mkubwa wa Mtume, Mtume ni mkubwa wangu, mimi nimezaliwa mbele yake. Angalia watu walivyokuwa na heshima. Wewe leo hukupata fadhila za kumtaja Mtume ila kuwataja watu wake. Na Mwenyezi Mungu akakwambia katika Qur'ani, tilka ummatun, ha? Hao ni watu kad khalat, khalas wameshapita. Sasa laha ma kasabat, wana mazuri yao, wa alaiha maktasabat, wana na mabaya yao, yani mazuri watalipwa na mabaya. Lakini sasa mwisho wa hii aya, wala tusaluna amma kanu ya'malun, hamutaulizwa walifanya nini. Wewe utaulizwa wewe umefanya nini, wewe umefanya lipi la kumridhisha Mtume? Umewahi hata siku moja ukamwota Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hata siku moja? Tena pengine uidai wewe wafanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja angalau umemuota Mtume wewe? Kwa vipi utafanya kazi ya mtu mwenyewe usimuone? Hungilika kwenye akili mtu siku zote wewe wafanya kazi yake na mwenyewe hata hujawahi kuonana naye, au wampenda mtu hata siku moja hujawahi kuonana naye, haingiliki akili. Kama huu mfungo sita. Kuna watu wao sema wao ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi umekuja mwezi wetu wa mahaba, ungie mwezi mzima wewe, mwezi mzima na una hata siku Mungu hukujalia ukamuota wewe mpendaye. Ah, jamanini, aib aib. Kama wampenda kweli utamuota, lakini bado hujampenda kweli. Mbona wengine waota? Tota watu mipira sema meota jana player fulani, la haula, alikuwa wampenda. Mmoja alimwambia shekhe lake, shekhe, mimi natamani kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia kweli? Akamwambia kweli. Watamani kweli? Akamwambia kweli. Wafanya nini? Asema mimi sunna zake nazifanya, nazipenda, nazitukuza, naziheshimu na silali paka nimswalie. Mswalia sana. Akamwambia basi utamuota. Akaketi mwezi, akaja tena, bado sijamuota. Akamwambia bado hujampenda. Ukimpenda kweli utamuota. Lakini ndo mimi kesho wewe njoo ulale kwangu. Bismillah, kunani tena? Lakini kuna sharti, kuna chakula nitakupikia usinwe maji. Kisha swalia sana Mtume, inshallah utamuota. Insha Allah taala. Ule mwanafunzi marhaba, kutokunwa maji tu. Usiku akampikia sima na papa. Papa mkavu. Unajua papa ule una tabia kutia kiu, taka mai uone usikii wewe. Mekataza kuna mai, ataka kulala kiu imshishie, mko swalia Mtume, lakini fikra yake yote iko kwenye nini? Kwenye maji. Basi paka usingizi ukamtukua. Kamtukua akalala paka asubuhi. Alipoinuka asubuhi, shekhe umwambia vipi, mambo mazuri? Akamwambia mambo si mazuri. Kwa nini? Sijamuota. Na je, hukuota chochote? Akafunga, mmeota, umeota nini? Mmeota mmekwenda frijini nikafungua nikanwa maji baridi. Akaambia ulipolala hamu yako kuna maji uliota. Lakini ungelala kweli hamu yako ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ungemuota Mtume? Umeona sasa tofauti?
Wewe hamu yako ilikuwa nini? Kama ule mwanamke siku moja alimwambia mumewe kila siku, mume wangu nunulia na mimi shuga, kuna mashuga mazuri yamekuya, nunulia na mimi tafadhali. Bei gani? 10,000. Ah, mwanamke we, 10,000 nitoe kwa shuga tu? Ah, mume wangu tafadhali. Mume akamwambia niombea Mungu. Siku hiyo katika kuipendekeza pendekeza wenyewe hunwa chai, mwambia tena mume wangu nina story nzuri, jana ninaota nanunulia lile shuga. Mume akamwambia yote utaota umelivaa. Kama yana umeota mimi kununulia, yote utaota umelivaa. Kwa hiyo Muislamu keti uwe na hamu na yeye, keti uwe na hamu ya kumuona. Wa ila ingekuwa sema kwani kumuona mtume kuna umuhimu gani? Ya nini mtume atuelezee man raani fil manami faqad raani, kusudi tashwiqan lana, atutie hamu, tuwe na hamu ya kumuona. Mwenyezi Mungu atujalie tumuone hapa kabla ya huko. Wallahi hakuna mtu mzuri katika utakaomfikiria wewe ambaye au umemwona wewe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muombe, muombe umuone, utamuona. Na ukimuona hutotamani kuona tena kitu kingine ila yeye. Laitani khassana biruyati wajhin zala an kulli man qad raahu shaqa'u. Mwenye Hamzia asema natamani anihusishe mimi Mwenyezi Mungu kwa kipaji hichi kuuona uso, kila anaouona huondokewa na uovu, huondokewa kuwa yeye si mtu mbaya. Hata ndio bwana mmoja akasema, sasa kina Abi Jahli, akamwambia kina Abi Jahli hawa kumuona Rasulullah, wamemuona Muhammad bin Abdullah, lakini amuonaye Muhammad akamuona ni Muhammad Rasulullah, huyu hawi shaqi. Lakini yule anayemuona huyu kama ni Muhammad bin Abdullah, خلاص. Kwa hiyo huyu Abu Dharr al-Ghifari akaletewa habari na ndugu yake Anisa, mwambia bwana, kuna mtu huko watu udai, kuna mtu udai ni mtume. Usema nini? Au huamrisha watu kufanya mema, ukataza watu kufanya mabaya, ukataza watu kusengenya, ukataza watu kuzini, ukataza watu kula riba, ukataza watu kupokonyana, ukataza watu kudhulumiana, ukataza watu yani akamwelezea yale. Kisha na wewe mmemwata tu mimi sikufu. Kaambia basi niate mimi nende. Akatoka mpaka akaja Maka. Mwanzo mwanzo hapo Waislamu, Maka ukiingia tu Makureshi hey, tahadhari. Kiwa umekuja kwa ajili ya Muhammad usifuate. Ukionekana wewe wamtaka Muhammad, basi jamaa ukushika wakakutia mbati ukatolewa. Abadhari hayajui haya. Akija tu akaenda kwenye Nadi. Nadi ni klabu, walikuwa na klabu Makureshi karibia Alkaba. Akauliza nitampata wapi Muhammad? Wakamchapa kweli kweli, wewe umetoka utokako huja kutuulizia Muhammad hapa. Sasa Abadhari akaona sijui nimuulize nani. Akawa amekaa siku hiyo, akamwona kijana barobaro ametokea, akasema nitamuuliza huyu, angalau ikiwa mambo ya ngumi, mimi na yeye ngoma draw, tutatiana ngumi vizuri. Ule kijana aliyotokea ikawa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Abu Dharr akamwambia, nakuapisha wewe kwa Lata na Uzza, kuna jambo nataka nikwambie, likikuridhisha fa ahlan wa sahlan, likiwa halikukuridhisha nifitie siri hini. Sayyidina Ali akakataa kuapa na Lata na Uzza, akamwambia nakuapia billadhi khalaqa samawati wal ardh. Akayua, oh, hapa mambo kwanza. Huyu hakutaja Lata na Uzza, bila shaka si mfuasi wa Lata na Uzza. Usisikie Lata ukaona Lata mwimbaji ule, maana wengi wa Lata ule mwimbaji wa Kihindi. Huyu ni Lata, ni mungu hawa ndio top wale miungu wa Kikureshi, Lata na Uzza. Akaona kwamba maadamu hakumtaja Lata na Uzza hapa, kwanza hii ni ishara nzuri kwamba huyu siye mfuasi wa hawa. Alipomwelezea Sayyidina Ali akamwambia, sikiliza, ukionekana na mimi watu watajua kwamba wewe ndio kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nitakalia mbele kule, wewe nifuate kwa mpango pango.
Nikiona mtu ametokea ambaye anijua mimi, mimi nitajishughulisha kama natafuta kitu, we pita, kisha mimi nitakupita tena utanifuata. Basi hivyo kawa ni kumfuata hiyo kwa kufita fita fita fita. Akitokea mtu Sayyidina Ali hujifanya ataka kukojoa, ataka kufanya hili, ataka kusudi kuwapoteza watu dira. Wakaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasilimu. Aba Dharr aliposilimu kwa ile furaha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nipe idhini nende nikatangaze Uislamu wangu kwenye Alkaba. Aba Dharr, bado haijaja. Akamwambia, kwani hii si dini ya kweli? Mbona wao udhirisha dini yao kwenye Alkaba, dini ya urongo, na mimi nendao? Usende Aba Dharr. Aba Dharr amwambia ila hilo. Akaja, ya mashara Quraish, mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu na nimemwamini Muhammad na nimemfuata, fanyeni mutakalo. Aba Jahli akaya akampiga kofi, na Aba Jahli alikuwa ni mtu na mwili. Kisha aghara usibiana, wakaambiwa watoto chapeni. Wajua tena wewe watoto damu moto, uzengea wa kuchapwa, wewe mbele za watoto usiseme bwana, huwa tayari. Mahala kuna watoto stamili, na haya ni makosa hutokea sana. Kama mtu mzima yeye badala ya mwanzo atulize, pengine kadhia hata haifai kutukuliwa namna hiyo. Kama matatizo yatokeao hapa kwetu, utakuta mitaani mtu yupita na tukutuku, mtoto ametoka ndani huko mitaani aje mbio. Mwenye tukutuku yeye kazi yake ni kuangalia mbele, dereva yote kazi yake ni kuangalia mbele. Atajuaje hichi chaja kwa huku, hichi kwenye barabara hizi za ndani ndani? Mtoto aje ajigonge yeye, ashikwe mwenye tukutuku afanywe nini? Achapwe. Na ilikuwa ashikwe mzazi wa ule kijana achapwe, kwa sababu dereva hana kosa miskini. Mtoto amekuja yeye akajigonga. Ya Allah, oe shike yeye huyo, shike, ashikwe. Kwanza hela angaliani ilikuwaje kuwaje, alimuona akaenda akampanda, au ni mtoto amkuja akajigonga? Mahala pa watoto mtu ataka atumie hikma sana, wa ila waweza ukaharibu mambo kisha ukajuta. Avundiwe tukutuku yake, mtoto ameshaumia na huyu hana makosa, na yeye mumuumize, haifai. Sasa Sayyidina al-Abbas akatokea, Abbas bin Abdul Muttalib, huyu ami yake Mtume, lakini hajasilimu hapo. Sayyidina al-Abbas ni katika watu waliochelewa sana kusilimu, yani kudhihirisha ule Uislamu wake. Sayyidina al-Abbas akaja akamwambia, nyinyi mwajua huyu mumpigae ni nani? Nani huyu? Akamwambia huyu atoka sehemu za Ghifar, na Ghifar ni ndia yenu, kama mtu kumwambia huyu atoka sehemu za Changamwe, na nyinyi hamwezi kwenda Nairobi bila ya kupitia Changamwe, hamtapita vipi pale? Ona mambo yalikuwa yakiendelea kwanza huko, wantupigia jamaa yetu, ngojea na wao waje. Watatu apitao hataki kujulikana ndiye au siye. Maadamu alipigwa Maka, mtu yoyote wa Maka, na ndio iliyoko mambo haya mpaka sasa. Si Uislamu umekuja, tuangalie. Kijana cha Kibokoni imepigwa na watu wa majengo, mtu yoyote wa majengo, hata mtu mzima miskini, maadamu atoka majengo mbati, haifai namna hiyo, haram, makosa. Sasa Sayyidina al-Abbas awatahadharisha, hey, hakutopita kuku mayua nyinyi hamuna ndia, la manasa lakum, hamuna ndia, hamuna kuokoka kupita kwenda Sham katika biashara, ila lazima mupitie wapi? Ghifar. Kama kukwambia wewe, nyinyi hamwezi kwenda Nairobi, hamwezi kwenda Malindi ila mupitie Mtwapa. Na huyu atoka mtu afaye kuwekezwa Mtwapa. Ana pale Mtwapa, salla ala Muhammad. Mwenyezi Mungu atawaongoza. Jamaa waliposikia namna hiyo wakaona, kumbe sisi tumefanya kosa baya sana. Abu Jahali akawakataza. Abu Dharr akisikia kwamba kumbe hutuogopa sisi watu, akainuka, simewambia mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu, nimemwamini na Mtume. Sayyidina Al-Abbas akamshika akamwambia, la, tafadhali rudi zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha arudi zake Ghifar. Akaenda Ghifar, mashallah, akafanya dawa, wakasilimu wengi katika jamaa zake.
Na walobakia wakati wa Mtume swalla sallam alipogura Madina wakasilimu wote. Huyu Abu Dharr, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Abu Dharr, ummatun wahda. Abu Dharr ni mtu apenda kuishi kivyake vyake, yaishu wahda wa yamutu wahda, ataishi peke yake na atakufa peke yake. Na kweli alikwenda kukutwa tu ametoka katika safari, nafikiri katika khilafa ya Sayyidina Umar, akakutwa msituni amekufa. Hakuuawa, kusadikisha ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikutwa na kina Ibn Mas'ud. Abi Dharr alikuwa tuambiwa kwamba ndiye sahaba wa kwanza alomsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia assalamu alayka ya Rasulallah. Kunena neno hili assalamu alayka ya Rasulallah, wa kwanza kumwambia Mtume kwa salamu kama hii ni assalamu alayka ya Rasulallah. Watu walikuwa wamezoea assalamu alaikum wa rahmatullah, lakini yeye akamkhutubu haswa Mtume. Na huyo Abu Dharr alikuwa akisema haifai mumin anacho chakula cha kumtosha leo aseme na hichi nitakiweka kesho. Huyu hajatawakkal kwa Mwenyezi Mungu, huyu bado hajaamini dhamana ya Mungu. Yaani wewe una imani kisawasawa, utukue chakula useme hichi cha leo na hichi. Angekuja leo angesema sijui nini, manake watu tukwa stroke ya siku ngapi? Mwezi. Yeye asema wewe utaambiwa wewe huna imani ya kutawakal kwa Mola wako, ikiwa utaweza unacho chakula cha leo useme na hichi nakiweka kesho. Na hii ndio imani waliokuwa nayo maswahaba, na wakitanabahishwa walikuwa wakitanabahi. Angalia Umar bin Abdul Aziz al-Khalifa, Khalifa Umar bin Abdul Aziz, yeye ndo alikuwa khalifa wakati wake, khalifa wakati wake, yani ndiye msimamizi wa Waislamu wote. Alipatikana na shida kama watu wengine wapatikanao na shida, ahitajia senti. Senti zenyewe, sikiliza hiyo shida yenyewe. Idi imekurubia, watoto wake wakamwambia, baba, wenzetu wameshanunuliwa nguo zaidi, lakini sisi bado. Akawaambia, subirini, nikipokea mshahara nitakwenda kuwanunulia. Aba, lakini wendani wetu tayari, sijua watoto wapenda mapema. Mutanitambua mara ni si kidudu hicho. Sasa yeye hana tamani Ramadhani malizike apate kuvaa hizo nguo. Bas Umar bin Abdul Aziz akaenda kwa mshika hazina. Yaani nikupe mfano, raisi enda kwa waziri wa financial, amwambie bwana, naomba mkopo mpaka mwisho wa mwezi utanikatia. Naomba mkopo mwisho wa mwezi utanikatia. Ule bwana amwambie sawa, lakini nataka kukuuliza, ni nani alokupa uhakika wewe kwamba utaweza kuishi mpaka mwisho wa mwezi? Ni nani alokwambia wewe kwamba wewe utakuwa na uhakika wa kuishi mpaka mwisho? Fatafattana bihi Umar bin Abdul Aziz, akazundukana. Subhanallah, mwambia basi kweli mimi naweza kutukua mkopo, lakini nitaishi, sije nikafa na deni. Akarudi nyumbani akawaambia watoto wake, watoto wangu, mukitaka musubiri tuingie peponi pamoja, mukitaka nikatafute popote nyi muingie peponi, babenu aingie motoni. Akamwambia la baba, Tutasubiri tuingie peponi na wewe. Ya salam. Twatamani leo tumpate Umar ibn Abdul Aziz, na twatamani zaidi tuwapate watoto wa Umar ibn Abdul Aziz. Ah, baba nataka PlayStation, baba hakuna, baba sitaki, baba lazima, baba fanya vovote kazini, kwani ukitukua nani atakuona? Kwani la ilaha illallah. Hata si watoto siku hizi, oh, mama wa watoto. Disemba harusi ya sister tu bwana, harusi ya binti yangu tu. Kwani uliambiwa ukiwa harusi ya binti yako lazima uvae nguo mpya? Vaa hizo hizo. Sikiza kwa makini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema maneno haya, ana wasulahau ummati buraau min at-takallufi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mimi na kila ule mwema katika ummati wangu buraau min at-takallufi, tuko mbali na kujikalifisha kalifisha, hatupendi kujikalifisha. Kiko ahlan wa sahlan, hakuna twasubiri. Na ndio Mwenyezi Mungu akateremka katika Qur'ani kwa ulimi wa Mtume, wa maana minal mutakallifin, sikalifishi. Kiko haya hakuna basi. Hata kiko kuna mangapi ya muhimu jamanini ya kufanywa? Kwani ikiweko tu umeambiwa ununue nguo ya 11,000, kama iko sijui pengine misizi hizo nguo. Kwani endao harusini na lile dera maanake Wasomali nao wana madera paka ya ghali. Mwisho wa male madera ya ghali bei gani? 7,000 ndo la ghali hilo, hakuna zaidi hapo. Iko wanahitaje 10,000. Ah, sikia dera hilo 10,000 na ukilifua limetoka rangi. Ha? Yaitwa checkbook. Haya, kumbe nao wanao. Sasa 10,000 kwenu sisi shuga tu hilo. Wenyewe mabarao itaishoga. Si ndio? Sasa usiwe fundi wa kushona mashuga, usisi utamwambia mtu mimi ni fundi wa kushona. La haula wala. Hey, nguo jamanini. Yaani akili zimefika kwenye nguo 50,000, 30,000, na mtu akawa atatoa la yubali. Na nguo itavaliwa siku moja, siku ya pili ukimwambia hebu vaa tena imekupendeza, akwambia ah, yana mmekwenda nayo harusini, nenda ufukuzwe mlangoni. Si itendekeze tu. Kwani wewe ukaenda nayo tena siku ya pili kulikuwa ati aende, angalia, angalia kukosa akili. Kisha watu hisabu wana akili hao. Amekwenda, muona mimi mwanamume hapa. Naweza kuwa mmealikwa harusi baada hapa, mmekuja darasani, nikitoka hapa ndakwenda harusini, siendi nyumbani kabadilisha nguo, takuwa na mimi nimekuwa mke sasa. Lakini mwanamke amealikwa lunch, kisha sisi amealikwa usiku, kuna tena ati atoke aende tena nyumbani akabadilishe, ende tena saluni aipambe tena. He, kazi gani wewe? Si utoka huko nenda huko, hii harusi na hii harusi. Hii mmekwenda nayo kule. Sasa ukaenda nayo huku utakatazwa? Taka mtu aitie kiao amwambie mke wake, angalia hiyo hiyo, watakwenda harusini, usije kubadilisha nguo hapo, wala usitukue nyingine, au ukirudi hakuna tena kutoka. Jamani, wanawake watatumaliza. Wallahi watatumaliza. Si umekuwa wanaume kia Disemba tamani upange holiday, lakini ukizisikia senti zote henda kwenye maharusi, na wewe mwenyewe hata huzioni hizo nguo zivaliwa harusini. Zikia huvuliwa hoko hoko yu kwa yu. Yakia yeye amesha kutangua kila kitu, umeiona ile ile net dress yako ya kila siku, na senti umezitolea wewe. Mwambie mimi nikikununulia kandu utaketi hapa hapa, utaketi na mimi, ukivaa uiketi nayo nyumbani. Na mimi ni tayari nivae juba langu, nivae kiemba, ni seti, niketi na yeye, niko tayari. Siana hata kuniona na mimi namna hii basi. Kwa hiyo Abadhari akanusha asema hawi mtu ametawakal kwa Mola wake kisawasawa ikiwa yeye ataweza kuwa na chakula cha yeo kisha akiweke mpaka kesho. Safari moja wakati wa khilafa ya Muawiya, huyu aliishi mpaka khilafa ya Muawiya, wakati wa baada Sayyidina Ali kufariki, Muawiya alitukua senti kumpa mtu, amwambia mpelekea Abu Dharr tumwangalie. Abu Dharr alipopekewa akazigawanya zote, ilikuwa ni 1000 dirham, zote akazigawanya, hakubakisha. Ule bwana alopewa kisha akatumwa tena na Muawiya, anaenda akamwambie zile pesa ulipewa ilikuwa umepewa makosa za mtu mwingine, tumwangalie ziko. Kama ziko tutajua masahaba mtume wapenda senti. Akija akamwambia, hukunambia mimi ni leo mmezigawanya. Kwa hiyo lakini subiri, kukitokea sadaka yoyote nitakuregeshea mwenyewe, lakini mimi sikuziweka. Uliponipa nimepokea kwa mkono hunu nikazitoa kwa mkono mwingine. Subhanallah. Hiyo takana zako pia nikupokonye. Watu wakipata hutoa haraka haraka, toa sadaka. Wengine hatakuwatolea sadaka wazazi wao. Nakumbuka kuna bwana mmoja alimtolea sadaka mzazi wake kwa miaka 30, sadaka ya maji. Alikuja kwa shekhe mmoja akamwambia, shekhe, mimi nilitamani sana babangu mamangu aweko hai anione sasa hivi mimi napata mshahara na mimi nimfanyie hata kialo atakalo, lakini miskini, manake mzazi wangu amenilea kwa tabu sana, kwa dhiki sana. Leo mimi nala mishahara na la raha, natamani angekuweko hai, wallahi ningekuwa nampa atakacho. Ule shekhe akamuuliza, kama alikuwa mamako uko hai, katika mshahara wako ungempa kima gani? Sema kweli, kuwa mkweli na Mola wako. Akasema nusu ya mshahara wangu ungempa yeye. Una hakika? Akamwambia eh. Akamwambia basi bado mamako sasa hivi ahitajia zaidi kuliko alipokuwa hai, kwa hiyo nusu ya mshahara upatao mtolee sadaka. Akamwambia sadaka gani? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema afdalu sadaqati saqyul ma, bora wa sadaka ni kunisha watu maji. Kwa hiyo wewe fanya bidii unishe watu maji. Akaanza kuweka system ya mafriji msikitini, kawa kila msikiti upeleka mafriji, akiagizia na maji akawa huletwa, yani yale angulua ile mitungi ya maji ile, dispenser zile huwekwa na matungi, likimalizika huambiwa ile kampuni yete maji. Akaeneza misikiti ya mjini takriban yote, kaweka mafriji, akafukua zisima mahala kuhitaji hapo kisima. Kila akipata mshahara nusu kwa nusu gawanywa, nusu wa kumfanyia sadaka ya maji mzazi wake, nusu ya kutumia yeye. Kwa miaka 30 hakukatisha hata siku moja. Siku hiyo msikiti ule ambaye yeye huswali kila siku, firiji limeharibika na yeye hata amesahau, miskini ameanza kuwa mzee mzee. Akitoka dhuhuri akaona kuna firiji limeletwa, akashangaa, kwani hapa hakuna friji? Akaambia lilikuweko babake fulani, lilikuweko hapa friji, lakini liliharibika kitambo. Kwa hiyo kuna mtu ameitolea. Akasema kwa nini msiniambie mimi nikafanya? Akamwambia alhamdulillah, ni wewe ulifanya. Akamwambia si mimi, mimi sikutoa friji kuleta hapa, mimi nilitoa zamani, lakini mimi si mimi. Akamwambia la, ni wewe ulioleta ile friji. Akamwambia haiwezekani, si mimi bwana. Mtanambiaje nilotoa friji? Ni mimi, na mimi sijaleta. Akamwambia mtoto wako ndiye alotoa kwa kukutolea sadaka wewe. Angalia, Mwenyezi Mungu ameanza kumjalia alipwe na yeye uko hai. Yeye uko hai bado, Mwenyezi Mungu akamjalia mtoto wake anza kumfanyia thawabu za maji. Kwa miaka 30 yeye humtolea mamake mpaka ameritire yeye, ile retirement aipatao vile vile. Wewe hata siku moja. Huyu kila mshahara akipata mzazi wake. Wewe hata ngaa kwa mwaka mshahara mmoja ukanena huu wa wazazi. Subhanallah, subhanallah. Hii hadithi imepokewa na Aba Dharr, kadhalika imepokewa na Abi Abdurrahman Muadh bin Jabal.
Imepokewa na Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal, nikimalizia maneno ya Abu Dharr ndio tuingie kwa Muadh. Abu Dharr siku moja alisimama kwenye Alkaaba akanena maneno haya, ayuha nas, ana Jundub al-Ghifari. Jina lake alikiitwa Jundub bin Junada al-Ghifari, ile Abu Dharr ni laqab. Mimi ndiye Jundub al-Ghifari atokao sehemu za Ghifar. Halumu ila al-akhi an-nasihi ash-shafuq, ndooni kwa ndugu yenu ambaye kwamba kazi yake ni kunasihi watu, tena awanasihi nasaha yenye masikitiko ndani yake na mapenzi. Faktanafahu nnas, watu wakamzunguka. Abu Dharr akaanza kuwauliza, afaraitum, hebu nipeni habari, lau anna ahadakum arada safara, mmoja wenu akitaka kusafiri. Awapa mfano sasa, hebu niambieni jamanini, lau mmoja wenu ataka kusafiri, alaysa yattakhidhu min azadi ma yuslihuhu wa yublighuhu, si atabeba kila hikitajiacho katika safari yake ambayo kwamba haitomletea, akitokewa na matatizo ataweza kurekebisha. Wewe wataka kusafiri, safari yenyewe barabara mbaya, si utapima tairi upepo, utaangata sehemu hamna zioski ndiani, utaangata maji, utafanya hili na hili, si ndio? Awauliza, si kila mtu akitaka kusafiri hubeba kile ambacho akihitaji yao katika safari yake? Si huyu ndo tutamuhesabu kwamba ni hodari kufanya nini? Kusafiri, au sio? Waswahili hukwambia mtu akitaka kusafiri hupima miongo, ukayua tasafiri namna gani, ni kitu gani nataka nikitukue, ni kitu gani nitakihitajia. Lakini wengine tukisha hakuna kioski barabarani, sikujua mizamate. Sasa alikwambia usibebe maji nani? Sasa Abu Dharr ana makusudiwa ya haya maneno kuwauliza nyinyi mkitaka kusafiri, kila mmoja katika ile safari, yule ambaye mwenye akili ajua mimi nasafiri, atauliza nitahitaji nini katika safari yangu? Si atakibeba kile kitu ambacho kwamba kitamsaidia yeye katika safari yake. Jamaa wakamjibu qalu bala, ndiyo, kila mmoja atabeba kile kitakachokumfaa katika ile safari yake. Sasa ujumbe watakaofike ni hunu, haya sikiliza, na sisi sote ni wasafiri. Abu Dharr sasa waambie, fasafaru alqiyama abadu ma turiduna, safari ya kiyama iko mbali zaidi, kwa hiyo yahitajia kufanya nini? Kuandaliwa. Fakhudhu ma yuslihukum, bebeni ambacho kwamba kitawasaidia kitawatengezea katika hiyo safari yenu. Qalu wama yuslihuna, ni kipi kitakachokutufaa kwa safari kama hiyo? Hiyo safari ya kiyama ni kitu gani tukibebe ambacho kitatufaa? Sikiliza, sikiliza vizuri. Asema hujju hijjatan li'adhaimi al-umur, hijini hija kwa matukio makubwa, ili Mwenyezi Mungu akusahilishie na mambo kama hayo. Nenda hija kwa ajili Mwenyezi Mungu akuepushie yale matukio na vitisho vikubwa vya siku ya Kiyama. Wasumu yauman, na mufunge siku ambayo kwamba shadidan haruhu, joto lake kali siku zile kama siku hizi joto, basi wewe funga kwa ajili gani? Lituli yaumin nushur, kwa sababu siku ile ya kufufuliwa itakuwa ni siku ndefu. Wewe ukiwa umefunga siku zile za joto, Mwenyezi Mungu atakusahilishia zinganga na zituko za ile siku ya kufufuliwa watu. Wasallu rak'ataini, na swalini raka mbili, fi sawadi llail, usiku, wakati usiku umeingia kizani, swali. Kwa ajili gani? Liwahshati lqubur, wakati watu wakiwa wamepata kinyezi, wamepata kitisho, wamepata uoga katika makaburi, we zile raka mbili zitakupumbaza.
Swala ya usiku. Katika hadithi kwamba itakuja ikushufaie seme manaatuhu naum, nimelimkataza kulala huyu, sasa mimi namshufaia asipate dhiki za kaburi. Subhanallah. Tuhiji, tufunge, tuswali na usiku. Wewe mtaana huswali, utaswali usiku? Na Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, kadhaba man yad'i mahabbati wa idha janna alayhi al-lailu nama, mrongo anayedai anipenda na usiku ukiingia wa kwanza kufua koromo ni yeye. Wewe wampenda vipi Mwenyezi Mungu na usiku walala? Auliza Mwenyezi Mungu, alaysa kullu habibin yuhibbu an yakhluwa ma habibihi, si kila mtu apenda kukaa privately na mpenzi wake? Basi mimi wakati wangu utaka kukaa na mimi ni usiku. Si wewe wapenda kuwa faragha na ule mpendaye? Basi ukiwa unataka kuketi na mimi faragha, wataka kuketi na mimi mahala private, ni usiku. Kwa hiyo ikiwa wewe kweli wanipenda, basi usiku usilale. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje? Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, ni uchache wakati wa usiku wao hulala, yani hulala kidogo usiku. Tujiulize sisi, na mtu akilala, da, jana nalala masaa 3 tu, shukuru. Taka usilale masaa mangapi? Kuna usingizi wewe, angalia kuanzia kina Adamu mpaka leo kuna watu wako watamani wa kufufuliwe, basi ni hakuna kuamka. Wewe wajua tena siku ngapi? Fanya basi ibada hapa, fanya hapa uende ukalale huko. Lakini wewe hapa unataka kulala kisha na huko ulale, kutalalika. Nasallallahu salamata wal afya. Huyo Muadh, tuingie kumwelezea Muadh bin Jabal. Muadh huyu alisilimu na yeye ni barobaro miaka 18. Alisilimu na umri wake ni miaka 18. Na alikuwa ni katika wakubwa wa masahaba na katika wema katika hawa masahaba. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtuma kwenda Yemen. Huyu Muadh ni mmoja aliopewa, alikuwa akiswalisha Quba, msikiti Quba. Jamaa wakamshtakia akamwambia, Rasulullah, huyu Muadh akiswalisha husoma sura ndefu, huchoka sisi tukija kuswali kwako husomi namna hii. Mtume swalla sallam akamuita akamwambia, aturidu an takuna fattanan ya Muadh, wataka kufitinisha watu katika dini wewe Muadh? Watu waitukie dini? Haifai mtu kwa sababu ya watu kuitukiza dini. Idha salla ahadukum binnasi, akaeka kaida, mmoja wenu akiswalisha watu faliyukhaffif, na akhafifishe, asitawilishe. Sababu fa inna fihi mudhaifa, kuna madhaifu ndani ya ile swala. Wasaqima, kuna wengine miskini wagonjwa hawakuzoea kuswali majumbani. Wadhal haja, kuna mwingine miskini amepita hakupanga kamwe kuingia msikiti wako, lakini kumeadhiniwa, atafanya nini? Muislamu mwenye imani kweli kweli, Muislamu mwenye imani kweli kweli, amepita msikitini uadhiniwa, ataupita? Kama ule kiswa cha Juha. Juha alipita mahala watu hula, naye akaingia, piga wali vizuri. Ukimaliza jamaa akamuuliza, bwana, salamu alaykum. Salam. Wewe wamjua mtu? Akamwambia kweli mimi nyote siwajui, lakini mtu ajua na zamani. Yani ile pilau ajuana nayo, lakini nyinyi mimi siwajui kweli. Mwingine naye alipita akaona watu wamekusanyikana hula, naye akaketi kawapiga tonge, kisha wauliza watu, kuna hii chakula ni cha nani? Jamaa akamwambia ni khitma ya bwana Mtume. Do, Mtume alikuwa besti yangu kweli. Miskini ankufa lini? La haula wala quwwata. Sasa Mtume swalla sallam asema, wewe ukiswalisha, kuna wengine wamepita wana dharura, ataka kusafiri, amekuja ni stage, gari aondoka baada ya swala, wewe uketizie Uendelea tu, shuka na sura tu, shuka nazo tu. Maamuma angalia saa yake. Na we maamuma ukiona imamu endelea namna hiyo, mukhalifu. Hakuna madhambi kumkhalifu imamu, asikucheleweshe safari. Mmoja aliswalisha namna hiyo hiyo, swalisha swala ndefu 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 ndefu, maamuma wamestahimili, wakimaliza gari hakuna mwanzo, yakainuka, salamu alaikum warahmatullah, maashara alhadhirin, mutansamehe, mimi wajua ninazoea kutawadha nyumbani, leo ninatoka bila udhu. Yaani swala yote ile ulotuswalisha na kumbe bila hana udhu imamu. Swala ndefu karibu ya masaa mawili, jamaa aliinuka akamwandika kipande cha kofi. Huna adabu eh? Yaani utuswalisha swala yote hiyo kumbe na udhu huna. Ule bwana imamu akaenda kwa kadhi kumshtakia. Kadhi akamuita, we ni hiyo mkwenda kumpiga imamu bila sababu? Akamwambia kadhi, wewe ukiniona mimi nina wazimu, mimi tampiga tu huyu imamu bila sababu, mwambie akuelezee sababu. Imamu akamuuliza, kadhi akamuuliza imamu, hana mbia ilikuwaje? Ah, ilikuwa bahati mbaya, naswalisha bila udhu. Mwambie akwambie aliswalisha namna gani? Ah, nasoma Suratul Baqara raka ya kwanza na Suratul Al-Imran raka ya pili. Ehe, kisha nikawaambia kumbe mimi ninasahau kutawadha. Akamwambia mimi ningekuweko ningekupiga zibao ziwili. Una adabu sana eh? Swalisha watu namna hiyo. Idha salla ahadukum binnasi, akiswalisha swala yoyote, ukiswalisha watu ila ikiwa mna makubaliano, jamanini, sisi tutaswali tarawehe kwa juzu mbili, hapa tutaswali tarawehe kwa juzu mbili, sawa? Ayawa akiswali makosa ni yake, lakini makubaliano watu wameshakubaliana. Lakini ni msikiti maturukan, huyu ingia huyu, hawana jamaa ambao kwamba siku zote ni hao hao, hawapungui ila hao hao. Kila siku lazima utapata kuna jamaa. Wajua misikiti kuna aina mbili, kuna maturukan na ghairu maturukin. Kuna msikiti uko njiani kama hii Shibu, Konzi, sijui Masjidi Nuri. Hii ni misikiti iko njiani, huwezi kupata swala yoyote ila utakuta kuna maamuma ambaye kwamba siwa sehemu ile, amepita ndia akafanya nini. Kuna na ile misikiti iliko kwenye estate, si ndio? Ile yajulikana ni watu fulani hao hao wale, mkikubaliana urongo, hatotoka mtu huko haketi kwenye estate haja swali. Kawaida haitokei namna hiyo. Kawaida wakati au zile kwenye hostel sijui ndo hostel, yallah, hizo hizo nyumba za wanafunzi wajulikana, au ni godown yenu mwajulikana nyinyi kwa nyinyi. Jamanini, adhuhuri tuswalishe kwa dakika ngapi? Adhuhuri dakika 50, sawa. Lakini msikitini la hafifu, swala hafifu. Kisha akatwambia Mtume, wa idha salla ahadukum wahda falyutawil ma shaa, ukiswali peke yako refusha utakavyo. Na ndio uambiwa dalili ya kuwa wewe wapenda swala ni kwamba ukiswali peke yako swala yako huwa ndefu, lakini ukiswali na watu swala huwa fupi. Lakini ikiwa wewe ukitiwa kibulani hapa atakuonesha kwamba una visomo na una viraa, lakini ukiswali peke yako kurabu huchelewa, wewe humaliza haraka. Muyole kurabu namna atukuavo chakula papa wama. Sasa wewe afadhali kurabu huchelewa kushinda wewe, haitakiwi. Sasa huyu Muadh alipata bahati kutumwa kwenda Yemen kuelimisha watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwamsindikiza Muadhi, amepanda mnyama, Mtume yuwatembea kwa miguu, huku akimpa wasia, akamwambia, ya Muadh, utahukumu kwa nini wewe huko Yemen? Akamwambia kwa kitabu Allah. Usipopata katika kitabu Allah, akamwambia nitatumia sunnat Rasulillah. Sikiza vizuri hapa, sikiza vizuri tena, kuwa na makini. Wewe watu wamekujia na utesi, utatoa hukumu kupitia nini? Asema nitatumia hukumu kupitia Qur'ani. Hamuna ndani ya Qur'ani, kuna masala hamuna ndani ya Qur'ani, utayapitia kutoka nini? Nitatumia hadithi. Hamuna ndani ya hadithi masala ya kisasa au masala Maka hayajazungumziwa, Madina hayajazungumziwa, ni ada, Maka haziko, Madina haziko, utatoa hukumu kwa lipi?
Asema ajtahidu ra'yi. He? Kitabullahi wa ajtahidu rai, nitaitahidi sasa rai yangu. Angalia, Mtume hakumwambia lazima kitabullah na sunnati rasulillah. Alimwambia alhamdulillahi alladhi wafaqa rasulahu wafaqa rasulu rasulallah rasulahu. Namshukuru Mwenyezi Mungu ule ambaye kwamba ameafiki ule mjumbe na mtumwa alotumwa na mtume wa Mwenyezi Mungu akaafikiana na mtume wa Mwenyezi Mungu. Manake mimi pia nilikuwa nataka nikwambie hilo hilo, ukikosa katika Qur'ani, ukikosa katika hadithi, jitahidi kwa rai yako, angalia wewe, lipime hili la kubalika halikubaliki. Mimi nikwambie hivi, na si mara ya kwanza kusema namna hii. Ukimwona mtu yeye huidai mno, bwana, hatutaki neno la yoyote, tunataka kitabullah na sunnat rasulillah, hoyo ataka umfuate yeye, hoyo ataka umfuate yeye, hataki ufuate kitabullah na kitabu rasulillah. Asli haifai kufuata kabla ya kitabullah na sunnat rasulillah. Na yoyote ambaye kwamba yeye amesema mimi sitaki kitabullah na kitabu rasulillah, si Muislamu. Lakini kuna masala huwezi kuyapata katika kitabullah kwa nasi, kwamba nasi imekuja hii katika Qur'ani, nasi imekuja katika hadithi. La, kuna masala lazima mujtahidi, muangalie vipi yakubalika, hayakubaliki, yafaa, hayafai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh, hafidhaka Allah min baini yadayka, Mungu akuhifadhi mbele yako, wa min khalfika, na nyuma yako, wa an yaminika, kuliani, wa an shimalika, kushotoni, wa min tahti, wa min fawqika, wa min tahtika, juu na chini. Maana yake akuhifadhi wewe mzima, ndio maana yake. Wadaraa anka shurura al-insi wal jinni, akuondoshe mashari ya mabinadamu na majini. Subhanallah, hiyo dua huambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Muadh ndio yule alioambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam neno kama hili, ya salam, ya salam, ya salam, ya Muadh, inni uhibbuk, inni uhibbuk. Leo kuna watu wakitangaziwa na kiongozi wanasema mtu wangu huyo, huona ile klipu ataka kuitangaza kila mahala. Sikia bwana mwenyewe, sikia mti mwenyewe huyo amenitaja mimi. Bwana tuna na mtu wetu pale, yule ndo jicho letu. Sasa sikiliza Muadh, sijui wewe hili walifikiria hili neno kama hili kwako lina uzito gani? Ya Muadh, Mtume wamtaja kwa jina, ya Muadh, naam labbaika wa sa'daika ya Rasulullah, inni uhibbuk. Hai, ya salam, inni uhibbuk, uhibbuk, mimi nakupenda. Ya salam, ya stahil, ambiwa na Mtume mimi nakupenda. Hoyo kuna shaka apendwa na Mungu? Kuna shaka? Yaani Mtume swalla sallam amwambia, si kwa Muadh alikuja akamwambia ya Muadh, kama tufanyao sisi, I love you, I love you too, si ndio? Muadh hakuja kumwambia Mtume ya Rasulullah mimi nakupenda. Mtume tu ametunuku akamwambia ya Muadh inni uhibbuk. Na Muadh naye akamwambia wallahi ya Rasulullah wa inni la uhibbuk, na mimi pia nakupenda. Lakini Muadh, mahaba yako utakavyo kumpenda wewe, waweza kuwa mkweli, waweza sio mkweli, lakini Mtume hapendi ila ukweli. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallu ala nabi. Wallahi sijui itakuwa vipi siku Mtume akikwambia inni uhibbu. Ukitaka akwambie fanya haya, shika hunu wasia. Amwambia fala tada, usiache, mahma kanat thaman, hata ikakukosti vipi usiache. Dubura kulli sala, baada ya kila swala ya faradhi useme Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatik. Mambo matatu muombe Mwenyezi Mungu, usiache, Mungu akusaidie katika haya.
Akusaidie na lipi? Aini ala dhikrika, mwanzo nisaidie nikutaje wewe Mungu. Manake huwezi kumtaja bila msaada wake. Ukimwona mtu mtaja Mungu, jua Mungu ndo alomsaidia amtaje yeye. Na ukijiona wewe humtaji Mwenyezi Mungu, jua Mungu hataki kukusaidia wewe umtaje. Sasa tatizo wewe humtaji na mtajao wamwambia haifai. La haula wala quwata illa billah. Hatuwezi tukuite hasidi gani wewe? Wewe hutaji Mungu na atajao wamwambia haifai, bida haramu. Sasa halali ipi tumtaje nani? Huyu amrishwa amuombe Mungu amsaidie. Mola nisaidie nikutaje. Hakumwambia mtaje Mungu. Jamanini, hii hadithi tuifahamu vizuri. Hii hadithi haisemi nitaja Mungu. Usiseme hii hadithi ni dua. Hii dua hujaomba, hujamtaja Mungu wewe. Alama hii dua kuwa imetakabaliwa ni kuwa wewe baada ya hii dua wafanya nini? Muko nyie ondoa muko kabisa. Tufahamu vizuri hapa. Hili ni ombi tu. E Mola, na kuomba unisaidie mimi, yani unipe msaada hunu wa kukutaja. Sasa kiwa Mungu amekukubalia dua, maana yake wewe baada ya ile dua utafanya nini? Ha? Kama wewe humtaji dua yako, sasa wewe humtaji na ambao alotaja alotakabaliwa pia watakaosimtaji, wewe upinga dua ya Mungu. Muadh afundishwa na Mtume kwamba hakuambiwa mtaje Mungu, ameambiwa muombe Mungu akusaidie kufanya nini? Hii sikumtaja hii, Allahumma inni ala dhikrika, sikumuomba, sikumtaja, ni kumuomba akusaidie ufanye nini? Umtaje. Maana yake kwamba baada ya hii dua yatakiwa ufanye nini? Umtaje. Allahumma inni, nisaidie mimi. Kusaidie kwa lipi? Mshahara. Saidie kwa lipi? Afia. Ala dhikrika. Angalia tena, imetangulizwa kwamba hakuna kitu muhimu cha hitaji msaada wa Mungu kama kumtaja Mungu. Kwa sababu nikwambie, hakuna kitu ambacho kwamba ni rahisi kupata utakacho kama kumtaja Mungu bila ya kumuomba. Wewe ukitaka kitu usimuombe Mungu, mtaje tu. Sababu Mwenyezi Mungu asema, man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sailina. Subhanallah. Yani nikupe mfano, walillahi almathalul a'la. Wewe kuna ndugu wawili, mmoja henda yeye, ya Rabbi nipe kadhaa, ya Rabbi nisaidie kwa kadhaa, ya Rabbi nitengezee mambo yangu kadhaa, ya Rabbi nifanyie kadhaa, ya Rabbi nisahilishie kadhaa. Sawa? Huyo tutasema kazi yake hufanya nini? Humuomba nani? Allah. Jambo zuri. Mwingine haombi lolote, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah. Ameomba huyu? Huyu amefanya nini? Amemtaja nani? Huyu atapewa zaidi kuliko yule aliomba. Kwa nini? Huyu hakuomba kwa sababu Mungu apenda kutajwa. Mungu apenda kutajwa. Mungu apenda ukimtaja hukupa. Na asli asa wewe pale kwenda kusema kwa Mungu, ya Rabbi nipe kadhaa, alikuwa hajui. Ha? Lakini atakuangalia wewe, una hamu ya kumuomba, una hamu ya kumtaja Mungu. Utaje usitaje, ajua wewe hitajia nini. Mungu hajui wewe ataka nini. Una hamu upate visa ndio kufanya kazi, ajua. Mungu ajua wewe una haja nini, ataka ukitoka na mabegi yale kila mtu anunue, au sio? Huna haja umwambie. Mungu ajua wewe umalize masomo yako kisawa sawa. Kila mmoja Mungu ajua hamu yake. Sasa wewe ikawa taaduba ma Allah, huna haja kumtajia wewe, wamtaja yeye tu. Kwa nini wewe wamtaja yeye? Kwa sababu akitaka atanipa, asipotaka mimi akinipa ni sawa kwake yeye, asiponipa ni sawa kwake. Lakini mimi namtaja kwamba yeye amenambia mimi nifanye nini? Nimtaje. Fadhkuruni. Subhanallah.
Waweza umtaje mtu wewe siku zote. Kuna watu si waona hapa kila mitingi, tena yeye ndo hutoa sauti kali, mheshimiwa fulani. Ule mheshimiwa hata siku moja hakutai, hata siku moja hatuyaona hayo. Wakajipendekeza makosa, ungeenda kujipendekeza kwa huyu. La ilaha illallah, Allah Allah, fadhkuruni adhkurukum, ahdi, ukinitaja mimi na mimi nitakutaja tena. Subhanallah, man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairan min mala'ihi, ukinitaja kwa watu mimi nitakutajia kwa viumbe ambao ni bora kuliko wale viumbe uliotaja wewe. Subhanallah. Lakini angalia, sisi hatupendi kumtaja, na wamtajao huwakataza, haifai wewe fai kutaja, la haula, wewe utaji na atajao hutaki ataji. Sasa Mtume wamfundisha Muadh kwamba ya Muadh, usiate, la tada dubura kulli swala, usiate kila baada ya swala mwambie Allahumma inni ala dhikrika, mwanzo nisaidie nikutaje. Na hakuna kitu katika Qur'ani kimekuja kwa wingi kama dhikri. Fadhkurullaha dhikran wadhakirina Allaha kathira. Ona, hakuna kitu katika Qur'ani kimekuja kwa wingi wingi kama dhikri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa safari moja, sikiliza, ayul mutasaddiqina afdal, hawa watoa sadaka wasaidia maskini wako daraja moja? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aktharuhum lillahi dhikra, yule anayetoa sadaka katika kutoa sadaka kwake lakini yamtaja sana Mungu, huyu ni bora kuliko yule atoa sadaka bila kumtaja Mungu. Akaulizwa wenye kuswali, sote twaswali hapa, lakini bora katika wale akanena aktharuhum lillahi dhikra. Haya, mpaka kwenye jihadi akamwambia ayul mujahidina khair, wanaopigana jihadi akamwambia aktharuhum lillahi. He, jihadi pia na wewe bado uko dhikri dhikri jihadi. Yo, mtu akimwona mtu amebeba tasbihi khalas mmeshamfanya he, sasa we nini hayo? La. Sasa bebeni majiwe lilwasaili hukmu almaqasid, ile ni kiasi kitu cha kuweza kumkumbusha hesabu fulani hesabu fulani. Jamaa, taka saa ingine tutieni akili. Dhikri ni kitu cha takikana. Angalia yule sahaba alikuja kwa Mtume swalla sallam akamwambia, ya Rasulullah, inna shara'i'a kad kathurat alaina, sharia zimekuwa nyingi, mara tuelezea mambo haya, mara haya, mara haya, mara mambo mengi. Faamurni bi shay'in atashabbathu bihi, niamrishe jambo mishikamane nalo kwisha. Kazi mara toa sadaka, mara nenda umra, mara fanya hili, mara fanya hili, mara fukua kisima, mara lisha maskini, mara lisha mayatima. Tafanya lipi sasa mtu mmoja mimi? Si kinu cha tambi kwamba ukitia kijopo toka nyingi, siwezi. Mimi niamrisha jambo moya nishikamana nalo khalas, iwe ndani yake nkuokoka. Mtume alimwambia hili, zataka moja, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah. Zataka moja, ulimi wako usikauke kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, usikauke. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu amejalia kuna dhikri hazihitaji midomo, ulimi tu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hahitaji midomo. Yaani hata kama midomo umeparalyze, bora ulimi wafanya kazi utataja. Subhanallah, sababu hataki wewe uishi bila ya kutaja. Na mtajao Mwenyezi Mungu haparalyze ulimi, haparalyze, aweza paralyze mwili mzima ila ulimi. Nietea mmoja alo paralyze ajulikana huyu ni mtu wa kumtaja Mwenyezi Mungu akaparalyze ulimi. Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo Muadhi ambiwa aini ala dhikrika, kisha washukurika, kisha kushukuru. Hakuna kitu kizuri kama kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kushukuru ni moja katika dalili ya kuzidishiwa kile ukitakacho. Kitaka chochote uzidishiwe, la in shakartum, wewe ukitaka ziada shukuru. Useme mashallah siku hizi shukuru na alhamdulillah. Alhamdulillah. Hata siku moja kuna Mume na mke wamekaa pamoja, mume akamwambia mke wake, Mwenyezi Mungu ameahidi anayeshukuru yote muongezea, na mimi nashukuru sana kukupata wewe. Amwambia usishukuru, Mungu akakuongezea mke mwingine. Usishukuru, manake Mungu ameahidi la in shakartum atakuzidi. Amwambia mimi sishukuru kwamba mmeoa, kukupata mke mwema kama wewe, lakini wewe na mmeshukuru mmeoa, basi Mungu ataniongezea tena nioe tena wa pili. Si hayo, nashukuru kwa nimekupata mke mwema. Inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, nataka nifanye ibada ambayo kwamba ni ahsan, ni mzuri katika utekelezaji wangu wa ibada, nifanye ibada itakiwavo ambayo kwako wewe utairidhia, sio ufanye ibada poka poka. Nasalullah salama wal afia. Ikawa ni waqadimu ila ma amilu min amalin, nasalullah salama wal afia. Kuna watu hufanya ibada lakini ibada zao kisha siku ya kiyama zitakuwa hazikuwa kitu, kwa sababu zile ibada zao zilikuwa hazina husni, uzuri wa husni ibadatik. Huyu Muadh siku moja hakuya kuswali Juma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuulizia Muadhi, uko wapi jamanini? Akamwambia mzima, sijui kwa nini hakuja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda kwake akamuuliza, akamwambia ya Muadh, takhallafta anil jumaa, leo hukuja kuswali Juma. Akamwambia ya Rasulullah, alayya daynun li fulani liyahudi walam yakun biyadi shay'un fakhiftuhu, kuna Myahudi anidai, kuna Myahudi anidai, nimekucha nikitoka siakanitia kwa mikwaju, siakanitia kwa mboko. Sasa nikaona afadhali nibaki ndani nsije kuswali Ijumaa. Miskini, angalia watu walivyokuwa na tabu. Na huyu ukitaka hakukopesha kwa ajili ya kutaka kumpamba mwanawe wala kumfanyia lima mwanawe, manake yeo ndo matatizo haya. Januari ikitoka kila mmoja ukamwona mgonjwa, mapresha yako yu nini, wataka kulipa madeni ya harusi. Wallahi kuna watu sasa hivi watakwenda kujitia madeni kwa ajili ya harusi. Watu huya wakala pilau ya fulani tamu, lakini yeye ukimwambia mashallah, Mungu akubarikie, harusi nzuri mashallah, haswa chakula kilikuwa tamu tamu, huyu ndaiwavo hana raha ya nini? Sasa Muadhi naye deni lilimpata. Sikiza sasa dawa ya deni. Dawa ya deni ni hini? Maana hakuna sokuwa na deni siku hizi. Hizo benki zenyewe hudaiwa, si benki ndo ziokopesha watu, nazo hudaiwa. Mara ukasikia benki fulani imefanywa nini, imefanya nini, imefungwa, imefilisika. Ha? Deni wewe si ndo wapa watu deni, upata hiyo wewe ukafilisika, riba hiyo. Sasa ukiwa na deni, hii dawa Mtume swalla sallam alimpa Muadh, Mungu amjazie kheri Muadh, amwambia ala uallimuka duaan, sikufundishi wewe dua. Asikiliza, usiniambie ustadhi hela niandikia, andika mwenyewe. Mtume amwambia sikiliza hii klipu kisha kwa makini uandike, nitakusomea taratibu taratibu, slowly slowly. Dua ya kusahilisha kulipa deni. Sikufundishi ala uallimuka duaan in kana alayka mithla Uhudin dhahaba, lao ungekuwa na deni mfano wa jabali la Uhudi wadaiwa, sio mambo kudaiwa laki moja la mbili, pesa yaza msikiti Shibunu wadaiwa. Ukileta dua kama hini, yaqdhihi Allahu anka, Mungu atakulipia, Mungu atakutolea ndia ya kufanya nini. Lakini siwe deni ya riba. Deni ya riba mbaya sana. Deni ya jambo la dharura, deni kwa namna ambayo kwamba yatakiwa. Muadhi bila shaka ayua hii dua sitofundishwa na Mtume ila ni dua subo. Hii dua subo, maana subo yani ni dua ukiisoma Kweli Mungu atakusahilishia. Ukiona hujasahilishiwa kwamba bado wewe huyaisoma, ni wewe huyaisoma, lakini dua hii ni subo ukiisoma. Haya, dua gani? Mtume swalla sallam akamwambia, qul Allahumma ya farijal hammi wa ya kashifal dhurri wa mujibu da'watal mudtarri rahman ad-dunya wal akhirah wa rahimahuma irhamni fi qada'i daini rahmatan tughnini biha an rahmati man siwak. Nairudia tena, Allahumma ya farijal hammi wa kashifal dhurri wa mujibu da'watal multarri wa mujiba da'watal multarri rahman ad-dunya wal akhirah wa rahimahuma irhamni fi qada'i daini rahmatan tughnini biha an rahmati man siwak. Muadh alipopewa dua kama hii akaishikilia, asema Muadh, fawadhabtu ala dua faqala anni dhalika. Hii hadithi imetajwa katika At-Tabarani na hadithi nyingine pia, riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na hii riwaya hii iko kwenye Tabarani pia, na hii ndio watu waitumiao sana, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh, hii sana ndio hutumika, hii nitakao kuitajia sana, sasa ndio sana hutumika na ni mujarrab sana kuliko ile ya kwanza. Ile ya kwanza pia, lakini hii ya pili ndio sana, na riwaya yake ina nguvu. Amwambia ya Muadh, hii ya pili Mtume alimpa ni zawadi tu. Muadh, ukiwa na deni nena maneno haya, Mwenyezi Mungu atakusahilishia na atakutolea njia ya kulipa. Maneno gani? Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layli wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, au wa turziqu man tasha'u, zote ni sawa, bighairi hisab. Rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma tu'ti man tasha'u minhuma wa tamna'u man tasha'u irhamni rahmatan tughnini an rahmati man siwak. Hii ni mujarrabu, ukiwa na deni ukaikariri kila siku kila siku kila siku, mara utakazo. Mangine waweza kuniuliza uzuri mara ngapi? Mimi nitakuuliza wewe kuwa mkweli. Lau ukaambiwa fulani ule ukimwendea ukimtiriri atakulipia deni lako, utamtiriri mara ngapi? Ha? Mpaka alipe. Basi na wewe mtiriri Mungu mpaka alipe. Na uzuri Mungu hakwambia salala uchoki. Furahi. Sasa wewe kama ulikuwa udaiwa na mwanadamu, ukaambiwa bwana, ukiwa wewe wadaiwa, umemwona ule fulani ule, ukimwendea ule lakini kila siku wewe ukimwona pale msikitini, mwendee bwana mzee, tafadhali bwana, deni nadaiwa nilipia. Kila siku ukimwendea, akikuona umekwenda sana, atakulipia. Utakwenda mara ngapi? Ha? Mara nyingi. Basi na Mungu muende mara nyingi. Shikilia, shikilia, siku moja utaona. Tena hakulipii tu Mungu, hatakulipia akupe na cha juu. Atakulipia akupe na cha juu. Subhanallah. Lakini sisi huchoka tukimuomba Mungu. Inna ahadakum la yujabu la yustajabu duaahu ma lam yuajjil. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mmoja wenu hujibiwa dua yake maadamu hajafanya haraka. Kadhalika hii dua ya kwanza niloileta iko kwenye riwaya ambayo kwamba ameipokea Bazar na Al-Hakim na Al-Asbahani, na Al-Hakim akasema isnadi yake ni hasan, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Sayyidatuna Aisha akamwambia kwamba Nabii Allahi Isa alikiwafundisha watu wake wakiwa na deni wanene maneno haya: Allahumma farijal hammi kashifal ghammi mujiba da'watal mutarrina rahmana ad-dunya wal akhirah wa rahimahuma anta tarhamni anta tarhamuni farhamni birahmatin tughnini biha an rahmati man siwak. Sayyidina Abubakar asema nikawa mimi naishika hii dua siyati, basi Mwenyezi Mungu ukiwa na deni lolote Mwenyezi Mungu nisailishia nikapata ndia ya kulipa. Kwa kuwa wakati umekwenda, ningezielezea na dua za kuweza kukufungulia riziki, lakini kubwa la ukitaka kufunguliwa wewe riziki, wafunguliwe wewe ndani wako. Ukitaka Mungu akufungulie kazi yako, na wewe wafungulie wewe ndani wako. Kila ukifungua na yeye Mungu kufungulia mara mbili. Lakini pia kuna sababu za kusahilisha ile riziki. Kubwa nazo katika sababu ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumtegemea. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, kumwogopa na kumtegemea. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu. Sikia, wa yarzuquhu ukiona wewe huruzukiwi, jiangalie katika kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kuna riziki upewa na Mungu, kuna riziki ni wewe henda ukaitafuta ndio pale ukaipata kwa ndia ndio au sio, lakini riziki yao kwa Mungu haila kwa ndia ndio. Ukitaka kujua riziki uliopewa na Mungu na riziki ulioitaka wewe kama wewe, iangalie riziki ambayo kwamba haina masala siku ya Kiyama, umeipata ndia nzuri, hiyo ndio hiyo wayarzuquhu salam. Riziki ambayo kwamba ina walakin, umepiga majako huku, umepiga barnamiji huku, umemtukulia huyu chake, umemzika huyu, si ndio Kiswahili unena, sikuzika maiti, kumzika nyumba, kumzika gari, kumzika kiwanda, kumzika ukimzika mtu kitu. Na subhanallah, katika hikma ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amejalia ukimpokonya mtu kwa haramu, Mungu kupokonya wewe kwa halali. Ukimpokonya mtu kwa haramu, Mungu kupokonya wewe kwa halali. Inshallah nitakuja kuoneshea mifano siku itakayokuja. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.